Mradi mwingine wa kimkakati ni barabara ya kutoka Kitai kuenda Luanda lakini mpaka Litui, ambayo barabara hiyo mbali ya kuwa itapitika na watu, lakini pia itatupeleka kwenye migodi mikubwa ya makaa ya mawe ya Jitegemee, ya Tancoal, lakini pia ya Ruvuma Coal, ambayo kwa kiwango kikubwa makaa yale ni lazima yasafirishwe kuelekea kwenye bandari zetu za Mtwara, Dar es Salaam na Tanga ili yaweze kwenda nje ya nchi kwa haraka ili tuweze kupata mapato kwa fedha za kigeni lakini pia na fedha za ndani. Lakini mradi mwingine mkubwa ni ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, ambayo hospitali ile sasa inaweza kutumiwa pia na wananchi wa nchi za jirani ikiwepo Mozambiki, ikiwepo Malawi, lakini pia ikiweko nchi ya Komoro ambayo nayo pia inapata huduma za kimatibabu kwenye taifa letu. Lakini miradi mingine ya kimkakati ni utoaji wa ruzuku ya mbolea ambayo ikitumika vizuri itatumika kuzalisha chakula ambacho chakula hicho kitatosheleza ndani ya mkoa wetu na ziada ikauzwe kwa majirani zetu, lakini pia na kwa mikoa mingine. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu unajulikana kwa uzalishaji mkubwa wa chakula, na sasa mkoa unafahamika kama ghala la chakula la taifa. Ukiacha miradi hiyo sasa ya kimkakati, nije kwenye miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika sekta zote. Nianze na sekta ya afya. Kuna ujenzi wa zahanati na hospitali ngazi za kata na wilaya katika wilaya zetu zote za mkoa wa Ruvuma. Lakini ndani ya sekta ya afya kuna ujenzi wa nyumba za watumishi wa sekta hiyo ya afya kwenye wilaya zetu zote. Lakini ndani ya sekta hiyo ya afya kuna ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, ambapo kwa sasa tunajivunia uwepo wa x-ray kubwa na za kisasa, uwepo wa CT scan kubwa na za kisasa, ambayo daktari akishapokea mgonjwa akimpiga CT scan anaweza kujua ugonjwa unaomsumbua ndani ya dakika 5, na kwa maana hiyo inarahisisha matibabu na kuokoa maisha ya wananchi wetu. Lakini ukiacha sekta ya afya, kuna sekta ya elimu ambapo tumeshuhudia ujenzi wa madarasa, tumeshuhudia ujenzi wa nyumba za walimu, lakini tumeshuhudia pia ujenzi wa shule ya sekondari kwa ajili ya wasichana ambayo inajengwa pale Namtumbo, ambayo itatatua tatizo kubwa tulilokuwa nalo la kuwapata wataalamu wabobezi kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya kilimo, hivi juzi tumezindua mnada wa kwanza wa ufuta, mnada ambao umefanyika kwa kutumia teknolojia ya kidigitali, ambapo mtu sio lazima aje mkoani aombe kununua ufuta. Anaweza kuomba kununua akiwa Ulaya, anaweza kuomba kununua akiwa katika mikoa yoyote nje ya mkoa wetu. Lakini pia kwa uzinduzi huo wa mfumo tumeenda kujihakikishia bei nzuri za mazao yetu, kwa sababu mfumo unaanza na bei elekezi na baadaye mnunuzi ananunua kulingana na bei iliyoanzwa kutamkwa na Wizara ya Kilimo Na kwa maana hiyo sasa hakuna ule ulongolongo wa kulaliana kwenye mazao yetu ya kilimo. Lakini sekta hiyo hiyo ya kilimo imeleta vifaa na wataalamu. Yamekuja mapikipiki kwa ajili ya wagani kazi ambao wataenda kwenye vijiji, kwenye mitaa na vitongoji vyetu kutoa elimu ya kilimo bora. Na kwa maana hiyo sasa tunaongeza tija kwenye kilimo chetu. Ukiacha pikipiki hizo, lakini pia tumepokea vifaa vya kupimia uhai wa udongo, ambapo zamani tulikuwa tunalima kwa kubahatisha, lakini sasa hivi ukipima udongo unaweza kujua udongo huu umepungukiwa na nini ili uweze kuongeza kwa ajili ya kupata mazao mengi zaidi. Vifaa hivyo vipo na vinaanza kutumika rasmi. Lakini ukiacha vifaa, Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo ili bajeti ile iweze kuja kwa wananchi, kuwaelimisha, kuwapatia vifaa, lakini pia kuwapatia utaalamu utakaoongeza tija kwenye mazao yetu ya kilimo.